Ile mechi iliyochezwa baina ya huyu anayeongoza ligi na Azam, uliona walisema dabi ya Dar es Salaam. Ina maana sisi tumekuwa hatupo huko, tuko tofauti. Pamoja mara nne mfululizo chini tumechukua sisi. Kwa hiyo hawa walishajijengea kipande kwamba mimi na huyu anayonifuatia ambayo kanizidi pointi 3 chini ndo mie wa pili, huyu wa tatu. Kwa hiyo kwenye ligi hapa sisi hawa wote ni watoto wadogo. Sisi tuko level nyingine kabisa, kwa sababu hata Mzalamu kasema usungu msungile mdodo mkulu miago usunguliana. Kumchungulia utamchungulia mtoto, lakini mkubwa mwenzako aghalabu kumchungulia, kwa sababu akija kukuona mtang'oana meno. Kwa hiyo ina maana sisi tupo kwenye wakubwa, hawa wa hapa wote ni watoto. Kwa hiyo sisi tuko bize kwanza na kimataifa. Tumekaa, tumenani, tunahitaji shirikisho kuchukua. Tulitoka kule kwenye klabu bingwa tumeangukia huku. Mungu labda alituambia huku kwenye klabu bingwa mnaweza mkashindwa, lakini kwenye shirikisho tutaweza, kwa sababu tunajua kabisa tukimfunga Orlando Pirates basi sisi safari itakuwa njia imenyooka, kwa sababu tunayokwenda tutamkamata Al Ahly Tripoli au yule mwenzake Al Misri. Ehe, kama ina maana tukimkamata wale wote sisi tunawaona ni mipapai, kwa sababu Al Ahly Tripoli hapa alicheza na biashara, alichezea tatu. Sasa unacheza na mnyama na mnyama kwa Mkapa. Mnyakyusa akasema kuno kokukaja kuisa miena kubuja kitari hapa nyumbani, ukija na nguo utaondoka uchi. Sisi tutampiga 9 huyu. Kwa hiyo ina maana tunaangalia kama tutamtoa Orlando, basi Simba anaenda kucheza fainali, kwa sababu nusu fainali itakuwa nyepesi. Hao tulo wanaokuwa mbele huko mipapai wamepata bahati ya kucheza mipapai kwa mipapai. Kwa hiyo sisi tuna mechi ngumu hii baada ya hii fainali, na fainali tunajua tena huko wachezaji watafia uwanjani, kwa sababu tuna kiu, tunahitaji tutakayomkuta kama TP Mazembe, kama tumemkuta Pyramid, basi pumzi ya moto itamwangukia.